Walijitwika jukumu la kukabiliana na wanamgambo wa Al-Shabaab nchini Somalia, makabiliano ambayo yameendelea kwa takriban mwaka moja kujaribu wawezavyo kurejesha amani. Na sasa huenda muda wao nchini Somalia unaelekea kufika tamati na kurejea nyumbani ifikapo tarehe 31 Oktoba mwaka huu. Mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Julius Karangi amedokeza kuwa iwapo hali ya usalama itakuwa imerejea nchini humo, basi wanajeshi watafunganya virago kuondoka. Hata hivyo, Jenerali Karangi amesema kuwa na uhakika kuwa muda wao nchini Somalia huenda ukaongezwa.
As you may be aware, ladies and gentlemen, the mandate of AMISOM and therefore by extension the mandate of KDF in Somalia will end on the 31st of this month. But there is, however, a possibility, I have no doubt in my mind, that there will be an extension of the mandate depending on the security situation in that country.
Ni juzi tu ambapo tulishuhudia wanajeshi wa KDF wakiukomboa mji wa Kismayu ambao ndio ngome kuu ya wanamgambo wa Al-Shabaab, hatua inayodhaniwa kuwa itasaidia katika kulijenga upya taifa la Somalia, huku wengi wakiwapa heko vijana wa KDF.
I say you have made us proud. History will make you proud with your officers. And this is something which we shall never, ever forget. You will go in the history books of this continent that Kenya is a power to reckon with in Africa.
It shows that the message will go forth from today that the Kenyan Defense Forces is an element to establish peace in our region. And I'm very proud to have associated myself with this institution, and most importantly, the remarkable job you have done to give Somalis back their country.
Karangi alikuwa akizungumza katika hafla ya kupokeza kikosi cha Kenya barua 5,000 kutoka kwa watoto wa shule za msingi zilizobeba jumbe za pongezi kwao. Ni barua zilizokusanywa na shirika la Brand Kenya. Sherehe hii ilihudhuriwa na Waziri wa Ulinzi Yusuf Haji na naibu wake Joseph Nkaissery. Joseph Kang'ethe, Citizen Nipashe.